Katika jina la Yesu. Halo? Itakuwa na leo uovu, itakuwa ni uovu. Sema amina kama unabarikiwa. Madhabau ndio imesheheni kila kitu. Hebu sema imesheheni kila kitu. Sasa nataka nikwambie kuna vitu vinawatesa. Madhabau inaweza ikashikilia familia isiende mbali kimaisha. Madhabau inaweza kukamata mume wako asipate ufahamu wa kujenga. Inaweza ikakamata usioe, usiolewe. Madhabau ina njia nyingi ya kuwakamata watu. Picha yako inaweza ikapelekwa kwenye madhabau ukashikiliwa miaka yote. Na juzi nikakwambia adui wa baba yako ni adui wako. Adui wa mtoto wako ni adui wako mama, ni adui wako baba. Mtu asijifanye kwamba anakupenda wewe alikuwa anamchukia mama yako. Hata wewe hakuchukii ngo. Maandiko yanasema penda huwa na nini? Waswahili wanasema, sio maandiko, Waswahili wanasema penda huwa na nini? Sasa mtu anayekuambia nakupenda wewe fulani, nakupenda wewe Neema, babako ni mbaya, mama yako ni mbaya, mwambie shindwa. Kama unamchukia mama yangu, hata mimi unanichukia, maana nimetoka kwenye huo mwili. Adui wa baba yako ni adui wako. Na leo nataka nikwambie, kama walimshughulikia baba yako, usitegemee kwamba umeokoka kwenye kitanzi aliyofungiwa baba yako. Shughulikia mpaka maadui wa baba yako, ikibidi wadondoke, ikibidi waharibiwe katika jina la Yesu. Maana aliyemfungaga mama yako mpaka leo hiyo kitanzi kiko kwenye ardhi inakufuatilia na wewe. Kuna mtu ananielewa? Amen. Sema leo navunja kila madhabahu. Sema navunja kila madhabahu. Kuna vitu unapitia ambaye sio wewe. Dada mmoja alifika mahali hapa mwaka juzi. Akaniambia, baba, huu ni mwaka wa 15 natafuta mtoto. Nikamwambia kwani shida ni kama mnavyojua wengi wanakuja hapa hawana watoto wanabeba. Si unajua kana waunganisha wanabeba eh? Si wanabebaga? Hapa mjai kuona wakibeba. Wakati mwingine nawaunganisha nawaambia tuzime taa sasa hivi, kimbieni nyumbani mkawashe taa tuoteshe mbegu. Sasa mnakumbuka eh? So wamerudi wakishuhudia mahali hapa. Na leo anataka nioteshe mimba kwake. Anaona aibu. Sawa. Yule dada akaja mahali hapa, akasimama hapa madhabahuni wakati huo jengo ilikuwa inapita. Kwa wakati namuombea, Mungu akaniambia usimwombee. Kuna madhabahu iko kwenye ardhi. Namuuliza Mungu ni madhabahu gani? Akaniambia huo dada funga macho. Nikafunga macho hapa. Akaniambia rudi akiwa shuleni. Nikaonyeshwa akiwa shuleni. Akiwa form 4. Namuuliza Mungu nini kinachotokea? Akaniambia akiwa form 1 alitoa mimba. Ha? Nikamwambia kwa hiyo Mungu akasema ardhi imepokea agano. Kusoma kitabu cha Mwanzo, aliyelaaniwa si Adam, ni ardhi. Hebu sema ni ardhi. Ukiona mume wako anakunywa pombe, usipambane naye, hutamweza. Shughulikia ardhi. Ukiona mtu aolewe, usipambane naye, shughulikia ardhi. Na ndio maana walipomletea Yesu ile kahaba, wakamwambia katika Torati ya Musa tumpige mawe, Yesu akawa anaandika ardhi, alisemesha ardhi. Leo ukishika ardhi wasemeshe maadui zako. Ukitaka kuamiliki wachawi usemesha ardhi yako. Ukitaka kuamiliki wanafiki semesha ardhi yako. Nataka nikwambie mapepo ya kitume yatakuta moto. Ardhi inasema hatuwataki, hatukutaki. Asielewi kama unanielewa. Sielewi kama unanielewa. Watu wengi biashara zenu zimemalizwa kwa sababu ardhi kunenewa na kusemeshwa. Sio kila mtu anayekuja mbele ya kazi yako anakupenda. Wengine wanakuja kuachilia roho ya songo. Na nataka leo nivue roho ya songo. Unasemaje kama nenda kwa watu ambao wamewahi kukutana na uchawi wa macho. Unaotesha mboga wanaweka songo, maana yake wana madhabahu. Sasa unajiuliza, wewe mtu anaongea kama mimi, amelogaje mboga? Chakula unachokula hata kwenye hizi misiba, nyama inaweza ikaangaliwa tu hivi, akaiangalia tu macho hiyo nyama, nenda kale, itakaa hapa au itakaa tumboni, ndio ile tumbo linafuruta, unaenda kutafuta sijui nkashorani, si unaenda kutafuta dawa sijui wapi, anana natwaga dawa za kienyeji. Nyama umekula mwaka juzi mpaka leo tumbo limeoza. Nini? Madhabahu. Ndio nataka nifanye hivi, aliye na madhabahu ambaye ameshikilia vitu vyako, leo niingize madhabahu ya nguvu ya Alfa na Omega ndani yako. Akikutokea madhabahu ya moto imlipukie, mdondoshe katika jina la Yesu. Sasa yule dada, nataka nikwambie kuna vitu vinatesea.
Mnatesa watu. Nikawa namwombea hapa katika jina la Yesu. Mungu ananiambia angalia form 1 ametoa mimba. Nikasema ehe. Akasema akiwa form 2 alitoa mimba ehe. Akiwa form 4 alitoa mimba ehe. Akiwa form 4 anamaliza anaenda form 5, akiwa form 5, form 6 alitoa mimba ehe. Akiwa chuo kikuu mwaka sio ngapi alitoa mimba. Nikasema Mungu unasemaje? Mlikuwepo wote ibada lakini sisemagi mtu. Nikishaona kitu kwa mtu sisemi live. Nilikuwa tu hapa, nikamwambia dada fungua macho. Ni dada mzuri, ni mama mzuri. Nikamwambia mama unataka nini? Akasema nimesimama na sadaka yangu baba ya ukombozi, kukomboa uchumi wangu, kukomboa uzao wangu pia. Nikamwambia unataka nini? Nataka mtoto, nina miaka 10 kwenye ndoa, sijawahi hata kupata hata moja baba. Nikasikia habari zako kwamba unaombea watu wa kubeba mimba, nami nimekuja nibebe. Nikamwambia mwanangu na ufungue macho, ni kweli naombea na anayetoa watoto ni Mungu, lakini siombeagi watu ambao wamefanya uhalifu. Wewe cha kwanza Mungu ananiambia utubu. Akasema kwa nini? Akasema Mungu ananiambia umetoa mimba ukiwa. Akasema baba. Akachoka. Mungu ananiambia umetoa mimba. Akaniambia ni kweli nimetoa. Nikamwambia mume wako anajua umetoa mimba? Akasema hajui, naye ni siri yangu ya kufa. Nikamuuliza hajuaje? Akasema baba, naomba tu nisaidie kwa sababu nimezunguka maombi yote mpaka kwa TB Joshua nimeenda. Nikamuuliza kwa TB Joshua, akasema TB Joshua aliniombea akaniambia utabeba mimba, rudi tu Tanzania. Nimezunguka kila nabii, kila nabii, kila huduma ikija, nina miaka 10 kwenye ndoa, mimi ni mwalimu, mume wangu ni daktari, tunapimwa vipimo vyote, hakuna tatizo. Nikamwambia Mungu anasema tatizo liko kwenye ardhi. Kila mahali ulikotupa mtoto, ardhi imepokea agano na damu inalia juu ya ardhi. Mungu akanipa kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Mungu, wakati Mungu anaongea na Kaini akimwambia, hebu tufungue wote, nataka nikwambie kitu fulani kwamba ardhi zinazungumza. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 4 mstari ule wa 10. Kuna mtu amefanya, amepata? Soma mstari ule wa 8 na wa 11 kama umepata. Kitabu cha Mwanzo anasema hivi, 8, Kaini akamwambia Habili. Hebu sema Kaini akamwambia Habili. Tusome wote, twende kwa sauti. Kaini akamwambia Habili, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwindikia ndugu yake akamuua. Bwana akamwambia Kaini, sema kwa sauti basi. Bwana akamwambia Kaini. Sio sauti ya watu walio hai. Bwana akamwambia Kaini. Geukie mwenzako, mguse bega, mwambie Bwana akamwambia Kaini. Umeona hiyo kitu? Yuko wapi Habili ndugu yako? Tuseme wote basi, kwani masauti hauna? Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Mstari wa 10 akasema, umefanya nini? Hebu sema umefanya nini? Sauti ya damu. Hebu sema sauti. Kumbe damu ina sauti. Hebu sema damu ina sauti. Geukia mwenzako mwambie damu ina sauti. Kumbe hata kuku, mganga anapopelekewa sadaka ya kuku hataki kuku kama kuku, inatakiwa damu iendelee kuzungumza. Okay. Ukienda kwa mganga akakwambia leta kuku, maana yake uwezo wake wa mapepo ni size ya kuku. Ukienda kwa mwingine atakwambia leta beberu, maana yake uwezo wa mapepo iko viwango vingine vikubwa. Kuna mwingine atakwambia tunataka mtoto, tunataka mke wako, tunataka fulani atolewe kafara. Ukishafika mzee, sima simu. Tupa hiyo simu. Sema damu inazungumza. Hebu sema damu inazungumza. Sasa unajua machozi pia yanazungumza. Hebu sema machozi yanazungumza. Kuna mahali utafika uwezi kuomba, machozi yanakusaidia kuzungumza kwa Mungu. Sasa kama machozi yanazungumza, kuna watu waliteswa kwenye familia uliotoka na machozi yao yalimwagika. Aidha yaliteswa na babu na bibi, yale machozi yanawafuata nyinyi. Yamkini walidhulumiwa kwa haki. Yamkini walinyanyaswa kwa haki. Leo hii yale machozi yanafuata ukoo wenu. Maana baba yenu alifanya hilo jambo. Maandiko yanasema mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza watoto maovu ya wazazi wao. Sasa fikiri babu afanye, mimi nivune. Asielewi kama kuna mtu ananielewa. Na ndio maana kwambia nataka tuvunje madhabahu ya mababu. Kuna vitu, kuna watu ni walevi, kuna watu hawaruhusiwi kujenga nyumba, lakini kumbe ni madhabahu waliojenga babu yako huko nyuma. Ni madhabahu waliojenga baba yako huko nyuma. Nataka urudi nyuma umwambie Bwana, mimi Ni wa kizazi cha nne, kuanzia mimi na kuendelea na uzao wangu, najenga madhabahu ambayo itakuwa ni ya baraka. Madhabahu ya umasikini isiendelee. Sielewi kama kuna mtu ananielewa. Yaani kuanzia huu useme kuanzia mimi na kuendelea, nataka Bwana watoto wangu wasichelewe kuolewa, nataka Bwana watoto wangu wasichelewe kujenga, nataka Bwana waendelee kusoma. Kuanzia mimi nimechora mstari mwekundu, umasikini ni mwisho, mimi ni mwisho, mimi. Hebu nyosha mkono sema kwa jina la Yesu, umasikini, laana, nachora mstari mwekundu. Kama ilikuwa kwa baba, kama ilikuwa kwa mama, naweka mstari mwekundu, mimi ndio mwisho. Kuna mikati, kuna cheni unabeba tu, unapambana na matatizo ambayo si ya kwako. Asielewi kama kuna mtu ananielewa. Sasa sema damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Naona sasa kumbe ardhi inalia, ikipokea kitu inalia. Sasa hiyo ardhi uliyojenga, aidha biashara, aidha nyumba, ina historia yako, ina historia ya bibi yako, ina historia ya mababu. Juzi kama ulikuwepo kule, nimemwambia alilogwa wakati wanafunga ndoa. Si mlikuwepo juzi? Mlikuwepo juzi nilipomsimamisha wanafunga ndoa, nikaona ardhi yao imejengwa madhabahu. Alafu kama waliokuwepo juzi, fuatilia kwenye YouTube utakuta. Nikamwambia kijana, mimi naona duka lako linaning'inia, lakini duka hili likitaka kushuka kwenye ardhi yake, naona ardhi inayosema haruhusiwi kupokea hili duka. Kama mlikuwepo juzi, mnafunga, sisemi kitu kuona. Alafu nilipoona hicho kitu nikamwambia kijana, naona nyota yako, na kila akipata kazi hadumu kwenye kazi, baada ya muda anafukuzwa. Akipata kazi hadumu kwenye kazi, akipata kazi hadumu kwenye kazi. Nikamwambia kijana, nisikilize, naona nyota yako inaning'inia na duka lako linaning'inia, lakini umemalizwa siku umefunga ndoa. Sema nilikuwepo? Mama, kumbe mama ulikuwepo, mama upo, kumbe mamake yupo. Nikamwambia sikiliza, nikwambie kitu. Ninaona duka lako linaning'inia, nakupa unabii kabla ya tarehe. Nakumbuka dada yule mke wako alikuwa anasema juzi vizuri. Kabla ya tarehe 20 sijui mwezi wa ngapi, nakupa unabii, Mungu akufungulie milango, usifanye kazi kwa watu tena, umiliki duka lako, umiliki duka lako. Nikamwambia nenda kaniletea udongo. Unajua unapotii mahubiri, unapotii maelekezo ndio utamuona Bwana. Sasa unakuja na maringo yako na kushebedua kwako na wigi zako na umepiga lipstick zako. Sihitaji lipstick zako Bwana, wala sihitaji mdunduko wako. Maringo yako ni kule barabarani. Ukifika hapa ingia na adabu. Hutaki kula chakula hii foro. Haya. Mimi ni korofi sana. Hata hiyo kiti ikibaki haina mtu, Mungu ataleta watu wengine. Wewe ukiniringia kwamba Elisha nini nini, peta kwenda, kwani nimekuita? Mimi Mungu aliponiita alijua nitawahudumia wakina, atawaleta watu. Sasa nikikubembeleza utaleta shida. Unajua kwa bembeleza bembeleza wokovu ndio wanaoleta matatizo. Wala sisubiri leo kwa sababu hujaja kanisani niwashe baisikeli nije. Mama Neema, mbona sijakuona kanisani? Haleluya. Shemasi ndio amenikwaza, mzee wa kanisa ndio amenikwaza. Sina hiyo ujinga. Kama umekuja hapo ukwazo, nenda kakae na makwazo yako. Wanaokuja hapa ni watu ambao wakwaziki, wanaenda mbele. Wala utaniona nyumba ya mshirika naenda kunywa chai, na unakuja kunywa chai nini? Wala utanikuta saa 6 nyumbani kwa mshirika, saa 6, saa 3. Eti leo sijakuona kanisani. Haleluya, rudi kanisani puuzi wewe. Sina kazi ya kukufuata, nina kazi ya kuongea na Bwana wa majeshi. Anipe ujumbe. Ay. Wangapi wamenichukia kwa sababu nimesema hivyo? Huduma hii sio ya kumfuata mtu kumbembeleza aje kanisani. Ni shauri yako kuja usije follow. Eti mzee, lini tumewahi kufunga safari kumfuata fulani kwa sababu eti amekwazika haonekani kanisani? Labda kama anahitaji huduma za kichungaji tutamfuata. Na akihitaji huduma aje kwangu direct, atapitia kwa wazee. Na wazee wakiniambia, naambia washeni gari, twendeni. Ukinikuta saa 7 nyumbani kwako tunatoa huduma, sijakufuata wewe puuzi wewe, niheshimu. Kama upata adabu. Eti mimi kabisa prophet nikute nakaa kwenye kochi na kunywa chai. Haleluya. Nakuja kuchukua nini?
Hakuna baba.
Sasa kijana pata adabu. Unajua wakati fulani Yesu alikamatwa, Petro akachomoa upanga. Akamwambia, nyie kama mmechoka na Yesu wetu, chakula anachobeba Yesu wetu, nyie tuachieni.
Wewe kama umenichoka, kuna wanaosema wewe kama umemchoka Prophet Elisha, sisi hatujamchoka, tupe, tupe. Kuna wanaosema kama umemchoka nabii wetu, wewe tuachie, wewe nenda. Wangapi wamefunguliwa kwenye huduma hii? Si wengi. Si wengi. Si wengi wameinuliwa viwango vingine. Juzi kuna dada alitoka chuo cha uinjilisti Olenyo Sambu, alitumia message iko hapo. Akaniambia, baba, umeniinua viwango vingine. Yule ambaye alilogwa na hataki kuwa kwenye, mlikuwepo juma ngapi? Si mlikuwepo? Ametoka hapa ameanza kuona matokeo ya maombi. Sasa wewe uko karibu na nyumba, uko pua na mdomo unaichezea. Wewe chezea, nenda. Mungu ataleta watu kutoka kona mashariki, magharibi, ambao watanisikiliza na wataheshimu jambo hili. Sema leo ni siku mpya. Sema kila madhabahu itavunjika. Wengine walikimbia, wengine wamesharudi sasa hivi. Wengine wako hata hapo wanakodoa tu macho. Aliyekwisha barikiwa amebarikiwa tu. Usipambane na aliyebarikiwa, maana hutamweza. Maneno yako ya kumsema mtu aliyebarikiwa, maneno yako haitamgeuza. Ukisema mtu kwa sababu ni mzuri, maneno yako haitamgeuza asiwe mzuri. Baada ataamka ataendelea kuwa mzuri. Ukimsema Nabii Elisha kwamba ana gari, maneno yako ya chuki yako kwamba nina gari haitanibadilisha nisiwe na gari. Nitaamka asubuhi, nitawasha gari, nitaenda gari, nitaenda kuchukua vitu. Anayekuchukia kwa ajili ya afya yako, maneno yake haitageuza afya yako isiwe afya, bado utanyanyuka na utaendelea kusafai na kutabiria maneno yao yawageukie wao, iwaangamize wao. Halo? Hebu sema najivuna nilivyo. Usitamani vya mtu. Leo nataka tuvunje madhabahu ukapokee vya kwako. Kuna watu wanamiliki vitu vyako. Kuna watu wanachukua maisha yako wanaweka kwenye madhabahu zao. Leo watatoka, wataachia pia. Sasa anasema ardhi iliyo, anasema kwenye kitabu 11, basi umelaaniwa, sema basi. Sema kwa sauti, basi umelaaniwa wewe, hebu sema wewe katika ardhi. Yaani Kaini alaaniwi. Analaaniwa nini? Hebu sema ardhi. Unajua nataka nifanye hivi, miguu yako leo haitakuwa miguu ya kawaida. Ukikanyaga ardhi yako, ardhi yako iseme anayenikanyaga ni fulani, anayenikanyaga ni mtu wa kawaida. Ndio maana Mungu akamwambia Joshua, kila mahali nyayo za miguu itakapokanyaga nimekupa kufanyaje? Kwa nini aseme miguu? Kuna utaalamu wa chao wanaweza wakachota nyayo yako ya miguu, wakaloga. Wameloga hatua zako. Ufanikiwe milele. Shetani anachukia hili somo, lakini achukie aumie, lazima leo nikutoe. Lazima leo nikutoe. Unatafuta kazi, nataka ukikanyaga ofisi wakwambie kwa kweli kabla tujakupa interview tunaona tu unapita. Na kutamkia iwe hivyo. Iwe hivyo katika jina la Yesu. Kila mahali utakapokanyaga upate kibali. Mtoto wako akikanyaga apate kibali. Mume wako akikanyaga apate kibali. Mke wako akikanyaga apate kibali. Binti yake akikanyaga apate kuolewa na kuoa na kujenga. Hebu sema leo miguu yangu itatawala. Hebu sema itatawala. Hebu sema itatawala. Sasa angalia, anasema ardhi iliyofungua, umelaaniwa katika ardhi iliyofumbua kinywa. Kumbe ardhi na kinywa imekunywa nini? Kumbe kuna maadui wanaendelea hiyo ardhi yako, alafu ardhi inafungua kinywa. Kwa sababu mwenzangu hujui upande wa pili wanachofanya. Ardhi inapokea maagano. Wewe unaamka asubuhi unaenda kutafuta kazi, ardhi yako, ngoja nikwambie, ardhi ni mwili wako. Yaani huu udongo unaoona haina tofauti na mwili wako. Ndio maana himaya yako shetani akitaka kukuloga, wanaloga ardhi. Nenda katafute kazi popote pale, nyumbani kwako kumefungwa. Ikifungwa, unapotoka asubuhi unatoka na mikosi. Unarudi asubuhi nakwambia karibu, tuko pale pale. Ndio maana wengine kuolewa ni shida, wengine kujenga ni shida, wengine wakipata kazi haidumu, wengine wakiwa nyumbani, kuna mtu akiwa nyumbani kwake hana amani, akienda nyumba ya jirani anapata amani. Hivi vitu havionekani. Yaani nikifundisha vitu kama hivi, wale wachungaji wa kwako wewe, si wa kwangu mimi, wanasema mimi ni mchawi, Elisha mchawi. Hivi vitu havipogo, lakini Biblia inaweka wazi.
Biblia inaweka nini? Wazi. Kuna watu wanafuga majini kwenye makabati yao, yapo, yako darini, yako ndani yao, lakini ukikutana na Biblia kubwa, haleluya, na tumuimbieni Bwana na cha kutumaini sina. Nataka nikwambie leo, yeyote anayesema cha kutumaini sina na mapepo na majini, nataka nitangaze ardhi yako iwakamate, iwalaani, iwadondoshe. Nisikilize, sio kila anayesema Bwana asifiwe ameokoka kweli. Wengine sasa hivi wamefanya kanisa kichaka cha kujificha, wamalize watu. Kuna wachawi wameenda kanisani ili na waitwe sinyati na vae sijui sketi sijui gauni, na wanakula chakula cha meza ya Bwana. Nikwambie, wako mbele ya pasta, ndio vihelehele hujawahi kuona. Nataka nikwambie ni wachawi walioshindikana, ndio wanaomiliki nyota yako, ndio wanaomiliki vitu vyako. Nataka pia nikutamkia miguu yako kawakamata, wasiwezi miliki vitu vyako. Ni Bwana Yesu, ninamjua aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Acha, acha, acha. Ninamjua aliye mwamba ni Bwana Yesu. Yes. Hallelujah. Kwa hiyo sio kila mtu anayesema Bwana asifiwe ameokoka. Okay, ngoja nikwambie ile kwamba kanisa liko mahali na wanamkiri Kristo na nguvu za huyo Kristo haziko ndani ya hilo kanisa, haizuii wachawi wasiingie kanisani. Ndio ni kanisa, lakini tunamtaja Yesu. Lakini Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Ile kwamba kanisa liko mahali na tunamwimbia Mungu na tunamkiri Kristo, lakini nguvu za Yesu hazionekani ndani ya hilo kanisa, haina maana. Itakuwa na maana tukimtaja Yesu na nguvu za Yesu zinaonekana. Maana nguvu za Yesu zikiwepo mahali, nguvu za kichawi zinakosa nafasi. Nguvu za Yesu zikiwepo mahali, mapepo hawakai ndani ya ibada. Aya! Hapo ukiingia unaingia na pepo, hauondoki na pepo, unaondoka ukiwa mzima. Hapo ukiingia na matatizo, uondoki na matatizo, unaondoka na uzima. Na kutabiria kinabii receive. Haleluya. Nyumbani kwenu kuna madhabahu, sema kuna madhabahu. Eti mwanangu simama, simama. Njoo. Ngoja, nataka leo, naona leo sikimbii, wala sitaki leo ile shamba. Haleluya. Leo naenda taratibu kabisa. Leo kuanzia juzi naenda taratibu nikuelewe. Mama huyu alipokuja hapa alikuwa ana watoto mapacha. Na nafikiri aliwahi kuja na mume wake, mume wake anabana na kazi. Wengine mnamfahamu. Si sawa? Alipokuja akiwa nyumbani kulikuwa na vitu vinatembea kwenye mwili wake. Alafu anapimwa hospitalini, haionekani ugonjwa, lakini mtu anakufa. Alipokuja ikaonyeshwa ardhi yake ndio kuna tatizo. Na usije mama, hebu unaweza ukanikumbusha, nimesahau. Inakuwaje, ilikuwaje mwanzo?
Yaani mwanzo nilikuwa naumwa, nikaa nimeenda hospitali, nikapiga kwanza cheka ya mwili mzima.
Ehe. Ehe. Check up ya mwili mzima.
Mwili mzima, wakaniambia huna ugonjwa wote.
Ehe. Sasa sikilize, naongea habari ya madhabahu.